Ya, nimefanikiwa lakini kwa asilimia 50 kwa sababu sioni tatizo la goli ambalo tumefunga. Labda kitaalamu baadaye ataangalia labda kulikuwa kuna kosa gani, lakini sidhani kama kulikuwa kuna kosa kwa sababu nilikuwa niko mbali, lakini naona kama ilikuwa goli halali. Lakini niseme tu kwamba tunaheshimu maamuzi ya mwamuzi, basi tunapokea matokeo kama hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wamejitahidi pamoja na kwamba second half kumeonekana na long range, lakini wameweza kucontain. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuweza kupata hiyo pointi moja.
Umewafahamu Yanga kwamba wanatumia nafasi za pembeni kupenya, kuingia, kuingiza mashambulizi yao, na ukamtumia Abraham Musa katika nafasi ya kushoto katika safu ya ulinzi. Unaweza kusema kwamba mipango yako imefanikiwa?
Ya, kwa ujumla sisemi kama imefanikiwa sana kwa sababu bado tulikuwa tunachelewa kuunganisha mbele, lakini kwa ujumla niseme kama asilimia 60 hivi tumeweza kufanikiwa kwa sababu tulijaribu ku cut down maeneo mazuri ya kwao, na ndio maana utaona kwamba wachezaji mahiri kama kina Ntibazonkiza Kasinani wametoka kwa sababu tuliwapa pressure, hatukuwapa time ya kuweza kudisplay. Kwa hiyo tulikuwa tuna na strategy ambayo tumeifanya na nashukuru wachezaji wameweza kukamilisha na tumeweza kupata hiyo point moja, kwa sababu timu ya Yanga ni kubwa na ina uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo popote pale.
Hii ni mechi ya sita, ushindi mechi moja tu, na nafasi mliokuwepo katika msimamo wa ligi inaonekana kama hali ya kuporomoka daraja inawanyemelea. Hofi?
Aya, ni mchezo, ni matokeo, lakini sisi tutapambana, bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Tukimaliza mechi hii sasa tunarudi, nadhani tutakwenda kucheza Simba, alafu tena tunajipanga tena kucheza mechi za nyumbani, na sisi tutajitahidi kutumia nafasi za nyumbani tuweze kupata point, kwa sababu timu hazijatofautiana sana. Ukiweza hata leo tumepata point moja, lakini imetupush kidogo. Kwa hiyo nisema tukiweza kupata point tatu na timu yangu kama unavyoiona, tukiweza kupata point tatu, naamini kabisa kwamba tutatoka pale tulipo, tutakuwa katika nafasi nzuri.